Tufanya tumjue ni nini? Agano. I wish nisiwaambie wanangu nendeni ibada, wanangu mtafuteni Bwana. Wamjue, wasikie hamu, wasikie kiu, wasikie shauku ya kumtafuta Bwana. Kwa nini? Kuna wakati nitawaambia, alafu kuna wakati sitakuwepo. Nikiwa sipo, shirika wao na Mungu umefungwa kwenye nini? Lobeba vitajwe kwenye mioyo ya watoto wao. Wanao wana agano na Mungu wako. Hebu naomba unipungie mkono. Hello. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kitu kigumu sana. Anasema bibi mzaa baba alifanya agano na miungu. Wao walikuwa wanarithishwa uchawi. Kwa anasema walimuona huyo nyoka waliopewa bibi. Alikuwa anamkorogea uji wa ulezi asubuhi, anamiminia. Asema walinde watoto wangu, walinde wajukuu, linda vitukuu, hakikisha njia zao zinafanikiwa. Anamiminia uji, anampa huyo nyoka kila asubuhi, na alikuwa anafanya kwa uaminifu. Na anasema kwa miaka yote ambayo yule bibi aliishi, na aliishi muda mrefu, aliishi almost miaka 130. Anasema kwa miaka yote, na alikufa sio kwamba ni mgonjwa, alikufa just kulala. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani unajua kuna yule mtu anaugua kwa miaka yote, bado alikufa anaongea, bado alikufa anatembea, bado alikufa anaweza kula kwa meno yake. Na kwa miaka yote he made a covenant, alikuwa anafanya hilo agano, anafanya hilo agano. Na hakuna siku maziwa yalikoma kwenye zile nyumba, maziwa hayalikuwa yakomi kwa ajili ya hilo agano. Anasema siku amekufa, vitu vilipopotea, kwa maana ya nyoka yule alipopotea ghafla, kwa sababu hakuna aliyerithi, vitu vya nje vikapotea, uchumi ukaanguka. Na anasema yeye siku moja bibi yake akamtokea, anasema mliacha mkataba tuliofanya, go back. Ameokoka, yupo kanisani, anaomba, anaanza biashara haiendi, anafanya hichi hakiendi, anaolewa, ndoa haiwezi kukaa, vurugu za kutosha, until siku bibi anatokea anasema, ninyi ni wa agano, rudini kwenye agano. Sasa shida agano lenyewe hapo, amekemea, amevunja, ametufua tufua, amenyongorota na vitu haviendi. Tunapita a dry season because of covenant. Tunapita vipindi vigumu kwa sababu ya nini? Maagano ambayo waliofanya hawakuwa upande wa Mungu wetu. Sawa, walifanya kwa ujinga, lakini haimaanishi kwamba hawakufanya. Beti atakuwa nakumbuka, kuna dada tulimuombeaga, omba maombi yote tunayojua, since yuko form 3 mpaka anaingia kwenye ndoa. Siku anaingia kwenye ndoa, Mungu anatusemesha, anatuambia mwambieni asiingie kwenye ndoa na jina la bibi yake, maana hilo jina limefunga agano la utasa na agano la kutokuolewa kwenye familia. Sasa sisi tulikuwa tunajua, kwa tulimuuliza Beti anakumbuka, unaitwa nani? Akatajia jina lake la kwanza. Tukasikia kumuuliza una jina la pili? Akasema yeye la pili ni hili. Yaani fikiri jina la bibi lilikuwa na nguvu kiwango ambacho jina lake la kawaida alilobatizwa nalo halikuwa na nguvu. Kwenye vyeti vyake vyote anatumia jina la bibi yake. Kwa hata wakati anaenda kufunga ndoa tulimwambia don't do that, usiende kufanya hicho kitu, usiende kufunga ndoa na hilo jina, atakuwa ni bibi yako anaolewa, sio wewe. Hakutuelewa. Akaenda akafunga ndoa na lile jina. Vurugu zake si za kitoto. Mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mume aliyekuwa anampenda Mungu ameanza kurun mad. Lakini alikuwa ameokoka, sawa.
Unaombaje? Kwa sababu okay, kama hujui, huwa nawaambia watu, a good thing is na Yesu mjumbe wa agano jipya. Hebu naomba unipungie mkono. Naomba nirudie tena. A good thing, yani moja ya kitu kizuri tulichonacho na Yesu mjumbe wa agano jipya. Okay, kulikuwa na agano la zamani, lakini naweza kujiattach kwenye agano jipya, na kila ninayemtaka na kila ninayemjua na kila ninayemsikia ndani, na tukaenda kwenye hilo agano jipya na tukavuka na tukainuliwa na tukasogea bila kujali huku nyuma kuna maagano mangapi. Lakini lazima nijue, ili uvunje mkataba lazima ujue mkataba. Hiyo umenisikia ninachozungumza? Yaani huwezi kuvunja mkataba, huwezi kuvunja mkataba bila kujua, na huwezi kuwa na mkataba mpya kwenye mkataba wa zamani. Wangapi wamenisikia? Wachache wamenisikia. Yaani ndio maana huwezi kuajiriwa ofisi tatu. Sasa hivi mfumo wa serikali upo hivyo, taarifa zako zote ukienda taasisi nyingine wanaziona kwamba huyu tayari ni mwajiriwa mahali fulani, na kule hajaondoka, hatuwezi kumpa kazi huku. Kwa lazima ushughulike na wa kwanza ili uingie kwenye wa pili. Hatari tunayoipata ni hii: watoto wengi wa Mungu huwa wanapambana na shetani wasiyemjua aliingiaje. Wachache wamenisikia. Tunazidi kukuvuruga tangu jana. Usikazane kusema navunja, aliingiaje? Biblia inasema msimpe ibilisi ni nafasi ipi alipewa akaingia. Wale ambao wanafuatilia vipindi vya online tunavyofanya, sijui kama dada Lizi atakuwa anakumbuka, lakini kuna vitu unakutana navyo alafu unagundua adui aliwahi mapema kwenye malango bila wazazi kujua. Wanaosafa sasa ni watoto. Dalisi, kama unakumbuka kisa cha yule dada aliyekuwa anatusimulia, anasema kaka yake ni mnywaji sana wa pombe, lakini angalia kilikoanzia. Mama alikaa bila watoto muda mrefu, alafu wazee wa kijiji wakamchukua wakampeleka kwenye mti uliopo kwenye kijiji, alafu wana pombe ya kienyeji, alafu wanafanya ibada, alafu nyani anashuka kutoka kwenye mti, nyani dume anakuja anakunywa ile pombe, alafu wanasema utabeba mimba. Uhusiano wa nyani na pombe na mtoto ni vitu vya kiroho. Na yule mtoto aliyezaliwa wa kiume, the same spirit, hawezi kutulia kwenye jambo lolote, hawezi kukaa kwenye eneo lolote, anakunywa pombe bila kikomo. Swali kawa, unaombaje? Okay. Dada anayetuambia story na yeye mwenyewe alizaliwa namna hiyo hiyo. Mama alikaa tena bila mtoto, akaenda tena kwenye ule mti na wazee, pombe ikaletwa tena, nyani jike akaja akanywa, na yeye ndo akazaliwa. Umewahi kufikiri mtoto wa huyu kaka atapitia nini? Covenant, agano. Kinachofanya mabaki yawe na mizizi ni agano. Usipoelewa hivi, kuna vitu tunapambana navyo, hatuwezi kusogea. Kwa sababu tunatokea kwenye familia ambazo maagano walioweka na miungu, it's very strong, yana nguvu. Na ndio maana unalihitaji agano la damu ya Yesu vizuri.
Usirashie, uwe unaijua damu ya Yesu vizuri. Huwa nawaambia wapendwa, kila mstari unaohusu damu ya Yesu jifunze kuusoma. Maana Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Hatizami uhitaji tulionao, hatizami kelele tulizonazo, anatizama neno apate kulitimiza. Kwa nataka sana uzungumze juu ya agano. Angalia akili yenu na familia yenu, agano lipi lipo? Kama kuna agano la uhai, maandiko yanasema kwenye ile Malaki niliyokusomea, naliwapa agano la uhai na amani. Kama tu kuna agano la uhai, maana yake kuna agano la mauti. Mwalimu, unazungumza nini? Isaya 28, agano lenu mlilopatana na mauti litabatilishwa. How? Inawezekanaje watu wenye akili timamu wakafunga agano na mauti? Agano lenu mlilopatana, mlilofunga na mauti. How? Inawezekanaje? Tuna akili timamu kweli, tunaenda kufunga agano na mauti? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine mkataba unakuwa na hila ndani yake. Wangapi wamenisikia ninachosema? Kuna wakati mkataba unakuwa na nini? Na hila ndani yake. Mwalimu, umejuaje? Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Yoshua. Mkataba unaweza ukawa na hila ndani. Wazazi wetu wakadanganywa bila kujua na wakaisoma bila kujua, wakaingia kwenye huo mkataba. Yoshua mlango wa 9. Kama Biblia inatuambia agano mlilopatana na mauti litabatilishwa, hao wazazi wetu wanawezaje kupatana na mauti? Kitabu cha Yoshua mlango wa 9, ukipata nafasi anza mstari wa 3. Mimi sitasoma yote, nitasoma mistari michache tu, lakini nataka nikuonyeshe we can mark, tunaweza kufanya agano na mauti bila kujua. Yoshua mlango wa 9 mstari wa 3. Mstari wa 6. Ndipo wakamwendea Yoshua kambini huko Gilgal, wakamwambia yeye pamoja na watu wa Israeli, tumetoka katika nchi ya mbali, fanyeni mkataba nasi. Hawaji kupambana, wanakuja kutafuta agano na wewe ili kupunguza nguvu ya Mungu iliyopo juu yako. Wakati mwingine tumeolewa na the wrong person, tumeoa the wrong person, kwa sababu nguvu za Mungu zilipokuwa juu yetu hatukuchoose nani tunaingia mkataba naye. Wakati mwingine tumefanya kazi na watu wasio sahihi. Nitakuonyesha tu, nitakuonyesha. Unafahamu kumbikumbi wakitoka na vyura huwa wanatoka? How many of you? Wangapi tumewahi kutega bezeni kwa ajili ya kudaka kumbikumbi? Wangapi tumewahi kufanya hilo zoezi? Unaweka bezeni hapo na maji, kumbikumbi wanakuja wanaingiamo wanajaa. Hebu tupungiane mikono. Wangapi wanajua unaweza ukatega kumbikumbi ukatega na vyura wakaingia ndani? Na ukijichanganya na mijusi inayokula kumbikumbi na yenyewe unaikuta kwenye. So you need to be careful. Neema inapokuja lazima uwe makini sana, kwa sababu ina uwezo wa kuvuta pia ubaya. Sasa wakina Yoshua hawakujua hicho kitu. Neema ilikuwa imewafunika. Kila vita walioenda walishinda. It was easy. Mungu yuko upande wetu, nani wakuwa juu yetu? Kwa kila vita waliokutana nayo ilikuwa nyepesi kushinda. Waliipiga Yeriko, waliipiga Ai, na watu wakajua wow, Mungu wao yuko pamoja. Sasa hawa jamaa wakagundua, no, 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 tusiende kivita. Tukienda kivita hatushindi. Let go, tuende kwa akili, kwa hila. Kwa hiyo wanaenda wakatuma watu, wazee wa ule mji wakakaa wakasema, okay, sisi tusiende kupigana. Wakachagua watu katikati yao wakasema, ninyi vaeni nguo zilizochakaa, Wakavaa matambara. Vaeni viatu vilivyochakaa, wakavaa viatu vilivyotoboka toboka. Bebeni mkate uliopiga kutu, wakabeba mkate. Bebeni viriba vya maji vilivyotoboka. Pakieni farasi, pakieni punda, nendeni. Wamekuja wamechoka, wamejipaka vumbi, ishara ya kwamba wametembea kilomita za kutosha. Wamefika tu, mnawaonea huruma. Huruma nyingine inazaa mauti. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani kitendo cha kuonekana namna hiyo, hey, jamani, hawa ni watu wa Mungu, tuwahurumie. Alafu angalia walichokuja nasema, tumesikia habari za Mungu wako na tumeogopa. Wazee wetu wametutuma tuje tufunge agano na ninyi. Msituue, tukubaliane, tutakuwa sehemu yenu, tutakuwa ndugu zenu, tutakuwa watoto wenu, tutakuwa wake zenu, tutakuwa waume zenu. Mnasema ndio, that why we are here. Tuko hapa kwa sababu ya jambo hilo. Na maandiko yanasema Yoshua hakumuuliza Mungu. Wakaingia kwenye ule mkataba, wamemaliza tu kufunga, siku tatu baadaye wanagundua wanatokea hapo, hata watoki mbali. Anasema kwa nini mmetudanganya? Sasa tungefanyaje? Nyie mna nguvu ya Mungu kuliko sisi, mtatuua. Lakini kwa sababu tupo katikati yenu saa hii, tuna agano, hamwezi kutuua. Sawa, Yoshua alilaani. Anasema mtakuwa watumwa, mtakuwa mnapasua kuni na kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu, lakini tupo katikati yenu. Hivi umenisikia? Tupo katikati yenu. Tunakula kwenu, tunalala kwenu. Sauli alijaribu kuinuka waue, kasome Biblia. Ndicho kilichomgharimu Sauli. Hakujua kuna agano gumu namna gani. Lakini alipoangalia wanavyoongezeka, na bahati mbaya kwa sababu hawa hawana stress, wanatumia agano la Mungu wako kustawi. Hebu naomba unipe. Wao hawalipiga gharama. Umewahi kumpa mtu lifti? Wewe unapambana na kuangalia barabarani, udhubutu kufunga macho, yeye anakoroma pembeni yako, tupungiane mkono. Usimkasirikie. Upo kwenye ofa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, mwalimu, nimepata shida. Ya nini? Alimpa mtu ofa ya kwenda kula chakula, alafu hakuwa amejiangalia vizuri. Kwa hiyo amebeba shilingi 20,000 akiwa anajua wataenda watakula chakula cha 5,000 5. Mwenzake alipofika akaagiza chakula cha 18,000. Wazo alilopata la kwanza ni kuuliza tu bili ni shilingi ngapi? Chakula ni shilingi ngapi hicho? Anambia 18,000. Yeye ana 20,000. Kwa hiyo ikabidi aagize maji. Wala usimkasirikie. Amepata lifti. Ndicho ambacho Wagibeoni walipata. Lifti ya kutembea kwenye upako wa Waisraeli, angawa sio Waisraeli. Walitumia nini? Agano la hila. Naomba niulize swali. Hivi unajua wazazi wetu wengi waliingia maagano na kuzimu bila kujua ya hila. Shetani alitumia kutokujua kwao kutufikisha hapa tulipofika. Ndio maana kuna vitu vingine wakisikia wazazi wanasema, hivi kumbe kilikuwa kibaya namna hiyo. Yeye alikuwa anafanya kawaida, wakati mwingine alikuwa anafanya akiwa anajua anaokoa uzao wake. Wakati mwingine alikuwa anafanya akiwa anajua anaulinda uzao wake. Hakuwa anajua gharama ya anachofanyaje. Wewe unafikiri Eva angejua gharama ya anachofanya angefanya? Eva angejua hichi ninachofanya gharama yake ni nini, angefanya? Adamu angekuwa na akili timamu ya kujua hichi ninachofanya kitagharimu miaka, vizazi na vizazi, angefanya? Asingefanya. Kwa nini? Adui alikwenda kwa hila. Angalia sentensi ya shetani. Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Kwa angalia agano lililopo kwenye familia lilifungwaje? Kwa sababu wazazi wetu wengi waliingia bila kufanyaje? Kujua. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Nasema hivi ili usiwalaumu, don't blame them. Mtu mmoja sasa, nawachukia wazazi wangu ndio wamenifikisha hapa. Hata wao wasingetamani ufike hapo. Hebu naomba unipungie mkono.
Na wao walikuwa wanajua wanakusaidia upenye kiwepesi. Hivi unanisikia ninachozungumza? Hawakujua nyuma ya huo mkataba wanaoingia kuna uharibifu kiasi gani. Ndio maana ukipata nafasi ya wewe kuomba, tumia akili yako sawa sawa. Wangapi wamenisikia? Kwa niseme mambo mawili hapa nimalize, tupate nafasi kidogo ya kuomba. Niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, mkataba ndio unaoleta uhai au mauti ya kizazi. Mkataba ndio unaoleta uhai au mauti ya kizazi. Na hapo unahitaji kujua kitu kigumu sana nachohitaji kukizungumza hapa, kigumu sana. Unajua agano la kwanza na shetani lilifungwa na Eva, na agano la kwanza na Mungu lilifungwa na Mariamu. Wangapi wamenisikia? Wachache wamenielewa tafsiri yangu. Yaani shetani alijua nikimbana mtengeneza uzao nimebana dunia. Kwa sababu watu wakuu wanatengenezewa tumboni, sio viunoni. Mataifa yanatengenezewa tumboni. Kwa shetani alikuwa hajakosea kwenda kwa Eva. Alikuwa amepiga hesabu zake vizuri. Nikimbana Eva, nimebana hilo lango lote. Kwa mkataba wa kwanza wa mauti ulifungwa na Eva. Na ndio maana Mungu alipohitaji kusaidia kizazi, alirudi kwenye njia hiyo hiyo akamtafuta mwanamke. Njia hiyo hiyo. Soma kitu malaika anaongea na Mariamu, utashangaa. Kuna vitu ambavyo hujawahi kuangaliaga. Cha kwanza anamwambia umejaa neema. That first sentence. Umejaa nini? Okay. Kwa nini anamwambia umejaa neema? Ni kwa sababu neema imerudi tena kwenye hili lango ili kupitisha uzima baada ya mauti. It's only grace, ni neema peke yake inatusaidia kuvuka kwenye maagano ya mauti tuliyokutana. It's only grace. Hakuna bidii yetu. Naomba nirudie tena. Hakuna nini? Bidii yetu. It's only grace. No, umejaa neema. Umejaa neema. Na anasema hii salamu ni ya namna gani? Yes, haikuwa salamu ya kawaida. Kwa sababu ilikuwa ni salamu iliyobeba hatima tena ya vizazi, iliyobeba kesho tena ya vizazi. Alafu anazungumza na tumbo, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Nitaka uangalie kwenye akili yako, kama Mungu aliamua kupitia njia hiyo hiyo, lazima awepo mtu mmoja kwenye familia anayesema, Mungu, kwa neema yako nipo tayari kuwa lango la vizazi kupita. Nipo tayari. Regardless wamepita mahali pagumu namna gani, ili mradi umeruhusu nizaliwe kwenye hii familia, nipo tayari. Kwamba najua au sijui, wewe unajua yote. Kwamba naweza au siwezi, wewe unaweza yote. Kwamba natosha au sitoshi, wewe unatosha yote. Huyo mtu aseme kutoka ndani. Amuhitaji Mungu kutoka wapi? Ndani. Ampe nafasi ya yeye kumtumia. Naomba nirudie tena, yeye Mungu kumtumia, sio yeye kumtumia Mungu. Hebu naomba unipungie mkono. Umenisikia ninachosema? Kuna tofauti ya sisi kumtumia Mungu na Mungu kututumia sisi. Mariam hakumtumia Mungu, Mungu alimtumia.
Hawa hakumtumia shetani, ila shetani kwenye ulimwengu wa roho kinachotafutwa ni mtu aliye tayari kutumika ili kupitisha ulimwengu wa roho unacho demand. Unajua, ukiangalia aina ya maombi tunayoomba utagundua tunaomba vitu vidogo sana kulingana na vitu vingi tulivyo navyo. Wangapi wamenisikia? Kwa sababu kwa mfano ukianza kuangalia cheni ya ukoo wenu utagundua hujawahi kuomba. Hebu, na ndio maana kila siku tukianza kuzungumza maagano unagundua ni kipya kila siku. Tupokeane mkono. Yaani every day. Hata ningemaliza hapa nikaondoka, akaja tena mwalimu mwingine akaanza kuzungumza agano, utagundua mbona bado tuna matatizo. Nikimaliza tena atakuja tena mwingine. It's all about chain. Ile system ni ndefu mno. Kwa hiyo unahitaji tu mtu ambaye haelewi, ila anataka Mungu aelewe kwa niaba yake. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani nampendaga yule dada Mariam, yani alikuwa haelewi chochote. Wangapi wanaamini kwamba Mariam alikuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 25 alafu ndio Mungu akamtokea? Hebu tupungie. No. Alikuwa tu room kwake, hata haelewi kinachoendelea. Okay, malaika amekuja. Hiyo ndio inaitwa kupewa neema pasipo kustahili. Hukuwa unaitafuta, hakuna bidii, alafu neema inatokea. Okay, kumbe inawezekana. Ndio, ndio. Ghafla tu malaika huyo hapa. Anaanza na salamu. Mariam, kuna tatizo? Kuna nini? Sasa sikiliza Mariam, hata hujajua kama hilo tumbo linatakiwa kubeba mtu. Mimi nazungumzia tumbo lako litabeba mtu. Mtu ambaye ulimwengu utavuka kupitia yeye. Kwa nitaka angalau akili yako ijue kama kwa mtu mmoja mauti iliingia kwenye familia, lazima apatikane mtu mmoja aliye tayari kupitisha uzima. Aliye tayari. Huyu aende kwa Mungu na kutafuta neema ya Mungu bila mbwembwe. Naomba unipungie mkono. Yani aseme tu, Mungu nipo tayari, nipe maelekezo ya nini cha kufanya. Awe na muda wa kuomba maelekezo ya kimungu ya nini cha kufanya ili lango la uzao livuke. Na sio tu kuomba maelekezo, awe tayari kutekeleza maelekezo anayopewa. Maana kuomba maelekezo ni kitu kimoja, kutekeleza maelekezo ni kitu kingine. Huwa tunasema sema na mimi, sema. Wangapi tuna uhakika akisema tutafanya anachosema? Ibrahim aliwahi kuomba hayo maombi. Mungu akasema niletee mwanao, mwanao. Kwa nini Mungu alikuwa anamtaka Isaka? Kafuatilia historia. Wazaliwa wengi wa kwanza kwenye ile nchi wa kiagano walikuwa wanatolewa kwenye madhabahu za giza as sacrifice. Na Mungu alikuwa anamtaka Isaka kwenye madhabahu yake. Kwa namna ile ile waliotoa miili yao huko ikatumiwa na uchafu, kwa namna hiyo hiyo waitoe kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa sababu ya familia kuvuka asikie maelekezo na awe tayari kuyafanyaje? Kuyafanya. Manake nini? Awe na utii ndani yake, angawa ni gharama. Utii ni gharama. Mwambie jirani yako, utii ni gharama. Kwa angalia hilo agano lipoje. Jambo la pili, hakikisha una nguvu ya kurithisha agano lingine tofauti na agano lililopo, na hilo litakuwa la mwisho. Hakikisha una nguvu ya kurithisha agano lingine kinyume na agano lililopo. Hakikisha. Pambana unavyopambana, uwe na uwezo wa watoto wako na wajukuu na wajukuu baada yako kuwa na Mungu wako. Nguvu ya kurithisha agano lingine kinyume na agano lililopo. Funika macho yako. Angalia kwenye ukoo wenu. Ngoja nikupe assignment ngumu. Kuna mtu yoyote anayefanana na wewe? Waza kwenye ukoo, si unaofahamu? Nenda kwa baba mkubwa, kwa mama mdogo, kwa mashangazi. Watch out very careful. Angalia watoto ulionao. Nani baada yako? Leo haupo, nani ana Mungu wako? Unaweza kusema amembeba Mungu wangu na ataendelea naye. Do you have anyone? Achana biashara ya kusema wameokoka. Mimi siulizi hicho. Wanaweza wakaokoka wasio na Mungu wako. Wakaokoka as a fashion. Lakini unawaona kabisa huku ndani hofu ya Mungu iliyopo juu yangu wanayo. Tabia za kiungu zilizopo ndani yangu wanazo. Mkikaa mahali mnazungumza lugha moja ya kimungu, mnaelewana. Tuonyeshe huyo mtu. Manake kama hayupo kuna tatizo mahali. Daudi alijua hivi, that's why he pray, maombi ya machozi. Mungu nisazie mtu. Na Mungu anamwambia nimekuachia Suleiman. Atajichanganya anavyojichanganya, lakini jina langu halitaacha kutajwa kwake. Nitaimarisha kiti chako. Do you have any person? Wanasema, lakini mwalimu wanangu, sawa. Angalia aina ya maisha wanayoishi. Muda wa maombi, wewe unakazana kuvunja, unangoa, unaomba mpaka machozi yanakutoka. Wao wako off, wamelala. Ukisema amen, wako on. Umesemaje? Hujawahi kuona una watoto ambao dakika 10 za maombi ni ngumu, chungu, adhabu. Lakini watafanyaje sasa? Mama ndo ameshaamrisha lazima muombe saa 1 kamili. Kwa hiyo wanakaa kwenye maombi hiyo saa 1, yani kama adhabu kwao. Utaita John, toka chumbani, njoo. Atatoka anajivuta, kama kuna tatizo mahali atakuja, atakaa kwenye kiti, haya ombeni. Wanatafuta pale pa mwisho, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na yani hapo ndio wako oni wote, maana wanajua tunamalizia ile adhabu ya kila siku ya familia. Ukisafiri inabidi upige simu, mmeomba, hebu naomba tupigiane mkono. Yani you don't, huna assurance kwamba ukiwa haupo Bado wana Mungu wako. Aya, ukilala sasa, achana hii biashara, upo safari inakutesa, upo kwa Mungu sasa. Ndio kilichomtesa Daudi. Nisikilizeni, kuna maombi mengine Daudi aliomba ni kwa sababu alikuwa anajua hizi ngoma, nisipokuwa na agano linaloweza kwenda kizazi kingine napotea. Mungu ataishia kutajwa kwangu. Watasimulia tu Mungu wa baba yetu, alafu sisi hatuna. Hivi unajua kilichowahi kuwatesa Waisraeli sana sana tu, aliyekuwa na Mungu alikuwa Musa peke yake. Wangapi wananisikia? Ndio maana Musa alipoenda mlimani, unajua alichosema nini? Musa na Mungu wake hatumuoni, tutengeneze ndama. Jamani, ni Mungu amewaokoa eti? Yupi sasa? Hamkuona bahari ya Shamu ikipasuka? Ndiyo, lakini hatujawahi kumuona huyo Mungu. Mmesema sawa, tuna matendo yake, ila yeye hatumjui. Na Biblia inasema kitu kigumu sana. Alimuonyesha Musa njia zake, wana wa Israel matendo yake. Njia, matendo. Kwa hiyo watoto wetu wanajua matendo ya Mungu. Mungu anatupa ada, Mungu anatupa chakula, Mungu anatupa mavazi, Mungu anatupa nyumba nzuri, Mungu anatupa, Mungu anatupa, Mungu anatupa. Wameishia hapo, hawajui njia. Kwa hiyo huwa tunaenda kwa Mungu kwa sababu ya uhitaji. Tunamgeuza Mungu benki. Hebu naomba unipungie mkono. Tunaenda kudraw. Hebu tupungiane mikono. Yani Mungu nipe mume. Kwa hiyo unataka kudraw mume kwa Mungu. Yani ndio hicho kinakupeleka, utafunga, yeah. Akipatikana, Mungu tuachane kwanza, nikiwa na tatizo lingine nitakuja. Okay, lingine ni lipi? Mungu nipe watoto, and you go there again. Mungu nipe uzao, ulisema utafungua tumbo, na mistari ya kusimamia unayo. Utafungua tumbo, hutafunga tumbo, nipe mtoto. Akikupa off, una likizo. Utarudi tena saa ngapi? Mtoto anatakiwa kuanza shule. Mungu ulisema utampa akili iliyo njema katika mambo yote. Mungu ye. Akimaliza form 6 amefaulu, upo off. Anaenda chuo, unaanza maombi mengine. Mungu msaidie chuo, mpe akili iliyo njema. Akimaliza kufaulu, unaenda likizo, unarudi kwenye kazi. Mungu mpe kazi. Mungu nakuomba, ulisema utabariki kazi za mikono yetu. Kwa tuna ajenda za uhitaji, hatuna ajenda za kumjua. Angawa tungemjua, uhitaji wetu ungetimizwa ndani ya kumjua. Mjue sana ili uwe ndivyo mema. Kwa hiyo mema ya kizazi yapo kwenye kumjua nani? Mungu. Ni mabaki mangapi yamesalia kwenye ukoo wenu yanayomtaja Bwana? Kuna wakati nafunga macho naangalia ukoo wetu, nafunga macho alafu namwambia Mungu, usipotusaidia nani wa kutusaidia? I know. Mimi sijajua kama na nyinyi mnatokea kwenye koza namna hiyo, sijui, lakini we come on that. Tunatokea humo. Tumeona hiyo vita ikitafuna watu, tumeona miungu ikipata nafasi, kwa sababu ilipewa nafasi. Mimi waga nawaambia watu, kuna wakati mwingine nilikuwa namwangalia babangu, naelewa kwa nini anaomba. My dad, babangu alikuwa anaomba, nilikuwa naelewa kwa nini anaomba, kwa sababu ya vita aliyokutana nayo. Mimi tangu nikiwa darasa la 3 babangu mpaka naoa, babangu amefariki nafikiri miaka kama sio 4 5 iliyopita. Sikuwahi kumuona babangu saa 9 usiku akiwa kitandani. Sikuwahi kumuona. Alikuwa anaomba kama anakufa. I know that man with prayer. Alikuwa anaomba hata ambavyo sisi hatuelewi anaomba nini. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani mzee, una uhakika hii ni ajenda ya maombi, umeipata wapi? Lakini Lakini anaomba. Nakumbuka siku moja nimembana. Aliniambia sentensi ngumu sana. Aliniambia, son, ukoo wetu ulianza na damu. Na kuna vitu havitaenda kama Mungu asipotuhurumia na kutusaidia. Sikumuelewaga hiyo sentensi, unajua eh? Ukoo wetu ulianza na damu. And I start to pray myself. Kwa nini? Wewe niseme nimalize. Wakati nimeokoka, Beti yuko pale. Tuliwahi kupita dry season na Beti. Tukiwa tumeokoka, tuna shule. Dry season. Kiwango cha kumchukia Mungu tuliye naye. Hivi unaweza ukanielewa ninachozungumza? Kiwango ambacho Mungu hakuwa na thamani tena kwetu kwa sababu ya season tulikuwa tunapita. Tuliomba, hakuna mhubiri unayemjua wewe, mimi sijamtafuta. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa deliverance. Mimi nilikuwa nahisi natakiwa kufunguliwa. I feel kwamba nafikiri nahitaji deliverance. Yaani hii wanayosema deliverance ya kuwekewa mikono haitanisaidia. Nafikiri nahitaji deliverance kama ni ya mafuta, wanishushe, wafunike hilo pipa, waniache humo. Yaani kwamba mnipake atanitosha kufunguka. Nitoshi. Kwa nakumbuka siku moja tukiwa Arusha na Beti, sio kama Beti anakumbuka. Kuna baba mmoja na namkumbuka kwenye kempu za miaka hiyo ya nyuma sana, kempu ambazo walikuwa wanaandaa watumishi fulani wanaitwa New Life Band miaka ile. Alikuwa anakujaga, yani ndio mwalimu maalum wa deliverance, alikuwa anaitwa Pastor Raphael. Ni mtoto wa mwalimu mwingine anaitwa ABC Mabondo, ni mtoto wake wa kiroho. Kati ya walimu waliofundisha deliverance sana Tanzania na Mungu aliwatumia ni huyo baba anaitwa ABC Mabondo. Wale wanaomfahamu yule mzee. Mimi nakumbuka nimekutana naye akaniwekea mikono, afu nashangaa mbona wengine wote wameona kufungua mimi sioni. Yaani hivi unanielewa ninachozungumza? Kwa sababu yeye alikuwa anasema mimi nikikuwekea mikono hata kama una mizimu ya shangazi wa shangazi na babu wa babu inavunjika. Alafu aliniwekea haikuvunjika. Kwani ABC una matatizo gani na mimi? So nakumbuka wakati Rafa anakuja Arusha, we are in dry season. Tupo mahali ambapo hakuna maisha, kufa na kuishi, mimi na Beti vinalingana. Kwa nilienda, nilimtafuta, ni ile ya kuunga foleni. Kumbuka ametolewa Dar es Salaam, ni semina imeandaliwa sijui na makanisa mangapi. Kwa kumpata yenyewe ni muujiza. Kwa nimepambana ipita kwa huyu, hey. Nimefika kwa Rafa, tumekutana. Naambia pastor, na mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, na kufa. Kama unaweza kuniombea, niombee sasa hivi. Akanicheki, alafu anasema huna tatizo. Yaani hilo ndo neno lilinivunja moyo. Unajua mimi nilitamani aniambie matatizo nilionayo yote. Alafu ananiambia huna tatizo. Go back to your history. Rudi kwenye historia yenu. Sikumuelewa. Nilitoka kwenye semina, sikuendelea na semina. Ilikuwa ni siku ya kwanza nilifanikiwa kumuona na sikurudi kabisa. Sikurudi. Kwa sababu nilivunjika moyo. Mtumishi, unawezaje ukaniambia nirudi kwenye historia ya kwetu? Ina nini na sisi? Wakati tunachoma mahindi na Beti, Beti sio kama anakumbuka, tuna elimu, tumesoma. Kila tunachogusa kwa mikono kinakufa na tunaona kikifa. And we understand, sio sisi tulianza. My dad, he was a prayer warrior. Lakini amekufa, he was an engineer. Amekufa akiwa ameweza kujenga nyumba ya thamani kubwa. Ilikuwa ni room mbili za tope alizoweza kujenga. I see my dad, nilimuona akichimba msingi na tofali zikioza. Sisi tulizaliwa kwenye familia ambayo hata mbuzi ukifuga anakufa. And the people knows. Yani sisi hata kuku. Mimi nakumbuka wenzangu walikuwa hawezi wale ambao tumezaliwa miaka ya nyuma, mtu alikuwa anakupa kuku, si ndio? Nenda nani akiangua vifaranga viwili vitakuwa vya, akiangua vinne viwili vya kwako.
Mimi huwezi kunipa huyo kuku. Huyo kuku hata taga. Yaani ukinipa akikanyaga hiyo ardhi hawezi taga. And I see it in the family. So the question was how I pray. Kama ni baba kuomba, nilimuona akifanyaje? Kama ni sadaka, nilimuona akifanyaje? Akitoa. Nisikize, babangu alikuwa anatoa sadaka. Nisikizeni watu wa Mungu. Kama kuna mtu amewahi kutoaga sadaka, babangu alikuwa anatoa sadaka. Mimi nakumbuka 95 mzee amepata sijui advance ya ujenzi milioni sijui 5 sijui 6, akazibeba zote zilivyo akapeleka kanisani. 95 milioni 5 apeleka kanisani, ambaye Mungu nahitaji msaada milioni 5. Alafu amerudi maisha ni yale yale. Kahawa, baba alikuwa anabeba kahawa, anavuna gunia 60, anaibeba ilivyo, anapeleka kanisani. And yet life is there. Hayabadiliki. Mimi nimemuona baba yangu mdogo akitengeneza milioni 80 miaka hiyo. Na mizimu ya kwetu ikamsaidia, akawa anaenda kunywa chai Afrika Kusini, anakuja kula chakula cha mchana Nairobi, na zikaisha, hakuweza kununua suruali ya pili. Covenant. Usije ukafikiri hivi vitu vinaenda tu kwa sababu unataka, vinaenda kwa sababu unajua. Power, nguvu ya kujua. You need to fight. Guys, nisikizeni watu wa Mungu, nisikizeni. Mimi nilimwambia Mungu kwa machozi, vita niliyopitia sitaki mwanangu yoyote apitie. Naomba nirudie tena, kwa machozi. Ndicho Daudi alichoomba, Mungu msaidie Suleiman, vita niliyopitia Suleiman asipitie. Huwa nawaambia watu, vita niliyopitia mimi, Neema akipitia hata robo atoboi. Vita Beti aliyopitia, Neema akipitia hata robo atoboi. Ndio maana ikifika kwenye swala la sisi kuomba, sio option. Wengine mnaomba kama option kwa sababu ya mazingira mliozaliwa, si ndio? Yaani kuna mtu ambaye tunaposimulia haya anauliza, mna uhakika hiyo ni story ya kwenye kitabu gani? Sasa nisikilize. Wakati fulani maisha yakiwa magumu sana, mimi ni Mchaga, ili tulazimu tuhamie kwa wakwe zetu, kwa wakwe zangu sasa, manake kwa wazazi wake. Yaani kwa wazazi wake Beti angalau ndo kulikuwa na kaneema. Kwa hiyo ilibidi nihamie hapo na watoto. Hivi unaweza ukanielewa ninachozungumza? Tunatokea kijiji hichi. Ningekuwa natokea mkoa mwingine na mkoa mwingine, wangesema mkwe amekuja kusalimia. Lakini mimi kwa Beti ninatembea dakika zisizozidi 10 tumefika. Kwa ilitulazimu mimi na Beti, mambo yamefika mwisho, ni kama mbingu zimenyamaza. There is no prayer, hakuna maombi, hatujaomba na hakuna jibu. Sisi tulimuita binti yetu wa kwanza Neema kwa sababu Mungu alitusaidia. Kwa tumehamia kwa wakwe. I remember, nakumbuka ninahubiri, watu wanafunguka. Nimetoka zangu ibadani hapo, nimeshakaa, nilikaa kwa wakwe mwaka na miezi 6, sitakuja nisahau. Natoka kwenye semina, nimebeba Biblia yangu na daftari na shandarize. Akanivuta mama mmoja pembeni, akaniuliza, una uhakika una akili timamu? Are you sure you are a man? How can a real man anaweza kuishi kwa wakwe zake? Alikuwa anaongelea karibu na klabu ya Mbege, kwa hiyo najaribu kumbana apunguze, lakini yeye anairaise ili walioko kwenye klabu wampe mkono wa shirika wa kuzungumza hili jambo zito ambalo huyo anayeambiwa ni kama akili zimefungwa. Nimekuambia hivi, katika Mungu huyu chochote kinaweza kutokea saa yoyote kwa yoyote bila kujali mazingira. Chochote, chochote. Kwa alizungumza just dakika 30, ambazo kwenye akili yangu sijawahi kuzisahau. 30 minutes in pain. Na nilipomaliza zile dakika 30, nilirudi nyumbani. Sikuweza kula hicho chakula walichopika hiyo siku. I was so in deeply pain. Are you sure you are in heaven? Una uhakika upo mbinguni? Na Mungu ananiambia your family root, mzizi wa familia una damu. You cannot move. But I'm not there. Sikuwepo wakati wanafanya. How you can consider me in a pain? Kwa ilibidi nianze kutafuta background ya ukoo wetu kwa nguvu, kwa lazima. Na kwa sababu sina taarifa sahihi, nilimwomba Mungu mambo mawili. Jambo la kwanza, nikutanishe na mwenye taarifa sahihi juu yetu. Angalia kile maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoel mlango wa kwanza. The people, watu wengi huwa wanashangilia ule mstari wa 25 wa kitabu cha Yoeli. Mnaukumbuka? Mlango wa pili, mstari wa 25. Mnaukumbuka ule mstari ulivyo mzuri? Bwana atawarudishieni hiyo. Kuna kazi ya kufanya kabla ya kurudishiwa. Hebu naomba nipungie mkono. Yaani usikakimbilie kale mstari. Unajua ubaya wa walokole nini? Waga tunanyofoa vimistari kwenye Biblia, tunapaa navyo. Hebu naomba. Unatafuta ka kujifariji. Sasa haka kamenitoa. Ukisoma kitabu cha Yoeli mlango wa kwanza, it was a prophecy. Ulikuwa ni unabii unaokuja wakati Israel wapo kwenye dry season. Hakuna kitu kinaishi, hakuna kitu kinaenda. Afu Yoeli anasema waiteni wazee wawaambie kama mambo haya yaliyopo yamewahi kuwa siku zao. Kwa nini? Yaliyosazwa na tunutu yameliwa, yaliyosazwa na yameliwa, yaliyosazwa na, anawapa season inavyoenda. Manake hata mabaki tuliyotegemea yabakie yatusaidie, na yenyewe yamekutana hiyo vita, hayapo salama. Alafu angalia mlango wa pili anasemaje? Levukeni enyi walevi, manake zindukeni. Na anawapa maelezo ya nini cha kufanya. Yoel mlango wa pili kwangu mimi ndio mlango uliobeba hatima ya vizazi vingi. When you read the prophecy, ukibeba huo unabii, ukiusoma, ukasikia ulichobeba, hiyo package iliyobebeka hapo ndani, you see exactly where you need to go. Naomba nikusomee mistari michache kwenye hiyo Yoeli, alafu niishie hapo. Tunahitaji mabaki yaliyosalia tuone yakiishi. We need to do something. Mwambie mwenzako unahitaji kufanya kitu. Nimeona fundisho moja la ajabu kidogo. Mtu mmoja anasema you need to repent anymore. Sasa okay. Unahitaji kutubu tena. Okay, sawa. Unajua wakati mwingine beba vichache. Hello. Angalia kitabu cha Yoeli mlango wa pili. Sasa ukiangalia mlango wa tatu ni matokeo ya ule mlango wa pili. Amen. Mlango wa kwanza anaeleza background, historia, mahali ambapo changamoto ilianzia. Mlango wa kwanza wote anaeleza changamoto ilikoanzia. Mlango wa pili anaeleza nini cha kufanya. Raha ya Mungu huwa anaeleza tatizo lilipoanzia, anaeleza nini cha kufanya na anaeleza matokeo baada ya kufanya.
Nirudie tena, Mungu anaeleza tatizo lilikoanzia, anaeleza nini cha kufanya, anaeleza matokeo baada ya kufanyaje, ya kufanya. Mungu asingetaka tupige mark time bila matokeo. Sio Mungu. Mungu anataka tuwe na nini? Na matokeo. Tena yasiyoishia kwetu, yanayokwenda vizazi. Sasa mlango wa pili, naomba nianze mstari wa 12. Mlango wa pili 12. Nitasoma mpaka ule tunaoupenda wa 25. Mstari pendwa. Na mimi nilikuwa nakabebaga na ruka ruka nako, Mungu ananiambia dogo tulia, acha ujinga. Oh, narudishia tokea wapi? Nitawarudishieni hiyo miaka sawa iliyoliwa. Mnajua mlifanyaje ikaliwa? Umewahi kwenda kudai mahali ambapo hujui palikopeshwaje? Nilipe deni langu, anakuuliza ulikopesha lini? Sasa hata mimi sijui, lakini wewe nilipe tu. Nitajua huko mbele ya safari ulikopesha. Sasa acha ujinga, katafute kwanza. Unadai shilingi ngapi? Hata sijui, lakini wewe nirudishie tu. Unajua kuna wakati Mungu anakaga mbinguni anatuangalia. Jamani, hawa watoto wangu wana safari ndefu. Mnaomba. Kuna maombi mengine tukianza kuomba shetani anaagiza juice. Sasa nipe. By the time hawajui wanachoomba. Mimi nilivunjaga watu wa Mungu. Nilivunja. Kuvunja. Sisemi usivunje. Nilivunja laana za kwetu. Nilimuelewa sana Dani jana wakati anasema it's only mess. I understand this. Unahitaji hichi kitu uelewe. Only mercy and grace. Na ndio maana Paulo anasema mtu yoyote asijivune. Hebu naomba unipungie mkono. Yoyote asifanyeje? Yaani hakuna anayevuka kwenye haya maeneo kwa bidii yake, kwa ujanja wake. It's only mercy. Ni rehema tu za Mungu. Na ndio maana Yeremia alijua kwenye ile maombolezo anasema ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Kwa sababu hizo rehema ni mpya kila siku. Kila siku. Alafu angalia kipengele kingine anasema moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hata wakimhuzunisha yeye atawarehemu. Sasa angalia kwenye kitabu cha Yoeli, yapo mambo machache ya kufanya. Mlango wa pili mstari wa 10 anasema hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Ndio ajenda ya kwanza, nirudieni. Kilichosababisha haya yote, mliniacha. Kuna mahali mlitafuta njia yenu, kuna mahali mlitafuta aina yenu ya maisha. Come back, rudi kwangu. Alafu angalia turudije kwa mioyo yenu, kwa kufunga na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu. Mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye, yeye ndiye mwenye, yeye ndiye mwenye. Kinachotafutwa hapa ni neema na wingi wa huruma. Yaani yote tunayofanya, ikiwa natoa sadaka, ikiwa nafunga, ikiwa naomba, ninachotafuta, ninachotamani ni neema na huruma za Mungu zije kwangu. Sinunui chochote kwake. Kuna makosa huwa tunafanya vitu kama kununua. Hebu naomba unipungie mkono. Na ndio maana sadaka nyingi za ukombozi hazina matokeo, kwa sababu tunataka kununua ukombozi. There is no sacrifice. Hakuna sadaka ya mwanadamu inaweza kumpa uokovu, haipo. Ingekuwa hiyo sadaka ipo, Yesu asingekuja. Na Mungu hajui sadaka nyingine yoyote yenye uokovu isipokuwa sadaka ya Yesu. Wachache wamenisikia. Ndio maana unapotoa sadaka yoyote, hakikisha unaiunganisha na sadaka ya Yesu. Wachache wamenielewa. Si unajua kuna wakati tunadai mbona natoa sana alafu sioni matokeo. You cannot buy. Huwezi kununua. Huwezi.
Chochote tunachofanya tunatafuta nini? Neema na rehema. Ili ni muhimu sana. Ni muhimu sana likakaa kwenye akili yako. Ni muhimu sana likakaa kwenye akili yako. Alafu na si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo. Huona huruma, hujizuia kuleta maafa. Ni nani ajuae yeye aweza kugeuka na kuwa na huruma na kuacha baraka nyuma yake? Sadaka za nafaka na sadaka za vinywaji kwa ajili ya Bwana Mungu wenu. Mstari wa 15, kazi inaanza hapo. Kazi inaanzia hapa. Anasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, tangazeni saumu takatifu, liiteni kusanyiko takatifu, wakusanyeni watu, wekeni wakfu kusanyiko, waleteni pamoja wazee. Anzia hapo. Wakusanyeni watoto wale wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi naye atoke katika chumba chake. Alafu angalia makuhani ambao wanahudumu mbele za Bwana, na walie katikati ya ukumbi, na walie katikati ya madhabahu na patakatifu. Waseme wahurumie. Kwenye tafsiri yako anasema waachilie, si ndio? Huku kwenye tafsiri yangu mimi anasema wahurumie. This is very important. Wahurumie, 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 wahurumie watu wako e Bwana. Wahurumie watu wako e Bwana. Usifanye urithi wako kitu cha kudharauliwa. Usifanye urithi wako kitu cha kudharauliwa, kitu cha kudharauliwa. Neno la dhihaka kati ya mataifa. Kwa nini wasemezane miongoni mwao, yuko wapi Mungu wao? Alafu angalia mstari wa 18. Kisha Bwana atakuwa na wivu kwa ajili ya nchi yake na kuwahurumia na kuwa na huruma juu ya watu wake. Bwana atawajibu, ninawapelekea nafaka, mvinyo mpya na mafuta vya kutosha ninyi hadi mridhike kabisa. Kamwe sitawafanya tena, kamwe sitawafanya tena, kamwe sitawafanya tena. Neno tena ni kitu kimeshatokea, ila Mungu anaamua kutokurudisha hicho tena. Sitawafanya tena kitu cha kudharauliwa na mataifa. Alafu ukiendelea mbele, mstari wa 25 ndo anasema nitawarudishieni hiyo miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na parare na madumadu. Lakini nimekuonyesha kazi ya kwanza ya kufanya ni kulia huruma za Bwana zije. We need mercy in our generation. Kwa mimi ilinivuruga, nikaanza kutafuta hiyo background vizuri. Nakumbuka siku moja nilienda kwenye familia moja kwenda kuomba. Ninapita, kuna bibi amekaa nje, mtu mzima sana. Nikamsalimia, akaniuliza unatokea familia gani? Nilipomtajia akaniambia mimi ni shangazi yenu. Mtu mzima sana, sikuwa nafahamu. Alafu akaniambia kaa hapa nikueleze tatizo la ukoo wenu. Unaweza ukaelewa shauku niliyokuwa nayo kusikia hicho ninachotakiwa kusikia. Kwa nikakaa. Akaniambia andika. Baba aliwahi kuniambia damu inatutesa. Ndo somo la mwalimu. Na mimi sikujua inatokea wapi. Kwa hiyo yule bibi ananiambia mambo mawili. Babu yako, babu alianza ukoo. Alikuwa na mahusiano na chifu aliyetawala. Na kwa sababu alikuwa na mahusiano na chifu aliyetawala, alimfitini mtu na huyo mtu akauawa. Na kwa sababu huyo mtu alikuwa mwenye haki, chifu aliyetawala hakutaka hiyo damu ikae kwenye familia yake. Kwa hiyo walichokifanya, walifanya agano la ng'ombe Kama sadaka. Ng'ombe akachinjwa akachanwa katikati. Anasema tumekupa huu upande kama ishara ya hukumu juu ya kizazi chako, ili mimi damu isiwe kwangu. Na yule bibi ananiambia alipoleta ile nyama nyumbani, ukoo wa majirani wanaomzunguka walipiga ukunga. Kwa nini umeamua kuteketeza kizazi? And we are born on that. Tunazaliwa hapo. Tunaomba Mungu tubariki, Mungu tufanikishe, Mungu tuinue, Mungu. Lakini kuna damu inadai kisasi. God have mercy on us. Sisi hatukuwepo. We are not there. We try ourselves to be whole. Tunapambana kumpendeza Mungu, but we are holding back. I saw my brother, the first kutokea kwa baba yangu. Yeye ilibidi abadilishe ukoo. Sijui kama alijua, lakini mambo yalikwama na kukwama na kukwama, and he changed. Akanunua ukoo mwingine, and the things goes on, na mambo yakaenda kwake. Okay. Kuna mimi natakiwa nibadilishe, alafu mimi ndo nimeokoka. Oh. Kama na mimi nikikimbia, waliopo nani anawasaidia? I understand. Kwa nini Gideon anasema kama ungekuwa pamoja nasi, yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu? Why we don't see the great things? Hasa angalia, alifanya mtu mmoja, mauti ikakaa. Manake nini? Nisiposimama mimi, neema na yeye anakutana the same battle. Umewahi kuwaza juu ya kizazi? Huwa tunaomba haraka, si ndio? Covenant lipoje? Linatupeleka wapi? Nani akili yake inazinduka kuna tatizo, apige kelele. Hello? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako dakika chache. Ita rehema za Mungu. Mwambie Mungu, natamani rehema zako zinisaidie. Have mercy on me. Mercy, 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 mercy. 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 In my generation, God have mercy. God have mercy. Manderesha karabasi. Inua mikono yako juu. Natamani tuimbe kwa huruma nikubali. Kwa huruma nikubali.
Kwa huruma
Yesu hivi
Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu.
niwe mali yako Bwana takatifu. Come on sister, kwa huruma
Kwa huruma nikubali.
nikubali. Yesu hivi
Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu.
niwe mali yako Bwana Mwokozi.
Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu.
Raba nitaona kwako tu, nibariki,
Nibariki, unilinde, niliye mtoto natafuta raha Bwana,
unilinde, nitaona kwako,
nitaona kwako tu.
kwako tu, kwako tu.
Nibariki Yesu, unilinde,
Reshakarama, have mercy.
niliye mtoto wako, natafuta raha Bwana, nitaona, nitaona.
Reshakarama, remosake, ha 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 ha.
Nibariki Yesu, nibariki Yesu, niliye mtoto wako, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu Yesu.
Dear Bwana, dear Bwana, dear Bwana, dear Bwana. My God, my God, my God. Nitaona kwako, nitaona kwako, nitaona kwako.
Nibariki Bwana, nibariki Bwana, niliye mtoto wako, niliye mtoto wako, nitakwenda, nitakwenda njia zangu nikikutumaini, unishike
Unilinde Yesu. Njia. My God, my God. Niweze
nisiweze kukuacha Yesu, kukuacha Yesu, nitakwenda Baba, nitakwenda Baba, nikikutumaini wewe Yesu, wewe Yesu, nishike Yesu, nishike Yesu, ah, Baba yangu, nisiweze kukuacha.
kukuacha. Mwambie tena, njia zangu, njia zangu, nikikutumaini, nikikutumaini, nisiweze, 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 nisiweze.
Mwambie tena, nitakwenda na familia yangu Yesu, na kizazi changu Yesu, nikikutumaini Yesu, nishike Yesu, nishike Yesu, nisiweze
Mashekarama. Sisi ndio mabaki tuliobaki, mabaki yaliyosalia. Nitakwenda njia zako, unishike, unishike. My God, kukuacha daima, kukuacha daima.
kukuacha, natafuta,
Reshaka,
natafuta,
nitaona kwako, nitaona kwako, nitaona kwako, nitaona kwako, nitaona kwako.
nitaona kwako tu Yesu, kwako Yesu.
Nibariki, unilinde, unilinde, unilinde.
Ah, Yesu, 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 natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu Yesu, kwako,
Natafuta raha, natafuta raha, natafuta raha, natafuta raha, natafuta raha, natafuta raha kwa rehema zako.
kwako tu Yesu.
Rashekarama, reposhaka.
Nilie, nilie, nilie,
My God,
natafuta raha Bwana, nitaiona kwako tu.
my God, my God, have Mercy on me.
Natafuta Nitaiona kwako tu Yesu.
Have mercy on me.
Tusaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu.
Have mercy on me. Mercy.
Nitainua macho yangu nitazame milima.
Have mercy, have mercy, have mercy.
Msaada wangu unatoka wapi?
Mercy.
Msaada wangu katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi.
Have mercy on me.
Hutaacha miguu yetu isogezwe.
Have mercy on me.
Utatuhurumia Yesu, utatufanyia msaada kutoka patakatifu.
Have mercy on me. Mercy.
Tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu.
Mercy. Mercy on my generation. Mercy on my family.
Rabo sakataya babose, yekataya bandose, karabo sheketena.
Mercy, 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 mercy.
Nihurumie Yesu, nihurumie Yesu, nihurumie Yesu, nihurumie Yesu.
Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Reshaka.
Haya ni maombi yangu kwako,
Reshakara.
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
My God, my God, my God, my God,
na neema yako.
my God, my God,
Yesu, ikiwa iko ahadi
my God,
ya kuingia, sitaki kupitwa,
my God,
sitaki kupitwa Yesu, sitaki kupitwa Yesu.
my God. Have mercy on me.
Nitaingia na watoto wangu, nitaingia na mume wangu, nitaingia na kizazi changu, nitaingia na ukoo wangu, nitaingia na taifa langu.
Have mercy on me. Have mercy on my generation. Have mercy on me. Have mercy on me. Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema. Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Father of mercy, God of mercy, God of mercy.
Tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu.
Mungu wa huruma, usitunyime huruma. Mungu wa rehema, usitunyime rehema. Mungu wa huruma, usitunyime. Reshaka, Ramaseke, Rashaka, usiwanyime watoto wangu rehema, usikinyime kizazi changu rehema. Have mercy on me. Have mercy. Have mercy. Have mercy. God of mercy. Mungu wa rehema, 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 Mungu wa rehema. Karamasheka reposaka, usituondolee rehema na kweli, usituondolee kwenye kizazi chetu. Ni rehema kwamba hatuangamii, ni rehema kwamba hatupotei. Sisi ndio mabaki tuliosalia, tunaolitaja jina lako. Sisi ndio mabaki tuliosalia. Inawezekana hatujawa na mizizi, hatujawa na matunda, ila tumesalia, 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 tumesalia kwenye koo zetu, tumesalia kwenye familia zetu. Sisi ndio mabaki tuliosalia, tuliolibeba jina lako, tuliolibeba jina lako, tuliolibeba jina lako. Sisi ndio mabaki tuliosalia kutoka kwenye kile kizazi kilichoabudu miungu mingine, kutoka kwenye kile kizazi kilichoipa miungu mingine heshima. Yehova, tumesalia sisi, tumesalia sisi, tumesalia, tumesalia, tumesalia. Have mercy. Have Mercy. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Hizo ni mpya kila siku. Sisi ndio tuliobakia, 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 tuliobakia. Ni mabaki yaliyosalia, ni mabaki yaliyobaki, ni mabaki kwenye koo, ni mabaki kwenye kabila, ni mabaki kwenye taifa yaliyosalia, yanayolitaja jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Bwana. Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Uliza tu rehema, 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 uliza tu rehema. Reshakarama, reposhaka, rekarama, reshekerebo, rapasaka.
Re ba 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 bo si ara ba ya na ra ba ba bo.
Inua mikono yako mahali ulipo. Ninasikia sauti ya Mungu ndani. Ninajisazia watu kwenye hii familia. Ninajisazia watu kwenye hii familia. Ninajisazia watu kwenye hii familia. I hear the voice. Ninaisikia hiyo sauti ndani. Ninajisazia watu kwenye hii familia. Eliya aliambiwa kuna watu 700 hawajapiga goti kwa Baali, hawajamwabudu Baali, hawajatoa sadaka kwa Baali. Nimejisazia watu, nimejisazia. Rashakarama. Angao wanapita kwenye dhiki, angao wanapita kwenye maumivu, lakini Bwana amejisazia. Bwana amejisazia. Ni mabaki yaliyobakia, ni mabaki yaliyochaguliwa ili yalitangaze jina la Bwana, yaseme uaminifu wake, yaeleze rehema zake, yaeleze rehema zake, yaseme ametuhurumia, yaseme ametuhurumia, yaseme ametuhurumia, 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 ametuhurumia. Mimi na watoto wangu ni mabaki, mimi na uzao wangu ni mabaki yaliyosalia, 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 yaliyosalia. Reshaka, reshekerebo, rapa, remosaka. Inua tu mikono yako mahali ulipo dakika chache. Inua tu mikono yako. He is here. Yuko hapa kutusaidia. Au makuhani wa hudumu wa Bwana waliye kati ya madhabahu na patakatifu waseme, Bwana uachilie watu wako, uachilie watu wako, wala usitoe urithi wako upate aibu. Kwa nini mataifa waseme kati ya Mungu wao, yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi Mungu wao? Inua tu mikono yako kwa dakika chache. Sisi wengine tunajua ni mabaki tuliyosalia. Ni neema ya Bwana imetusaidia. Hakuna bidii yetu. Angetuacha hata mara moja, tusingebaki, tusingekuwa chochote. Tumewaona watoto wetu wakitetewa na yeye, sio kwa sababu ya bidii yetu, ni kwa sababu neema yake haikomi na uaminifu wake. Rashakaramas. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako, dakika chache tunamaliza. Inua tu mikono yako.
Alikuwepo jana, yupo leo na kesho atakuwapo. Daudi aliomba kwa machozi, usiwaondolee watoto wangu rehema na fadhili zako, usiwaondolee. Kilichoifuta nyumba ya Sauli ni kukosekana kwa rehema na fadhili, sio kwa sababu ya dhambi peke yake. God is God of mercy. Kwa sababu Sulemani alikosea sana, lakini rehema na fadhili zilikuwa juu yake. God chose to be his father. Mungu alichagua kuwa baba yake. Mungu, chagua kuwa baba wa watoto wako. Chagua kuwa baba wa watoto wako. Na kama baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo unavyowahurumia wanaokuja. Natamani uwe baba wa watoto wako. Natamani uwe mfadhili wa maisha yao. Fungua dakika chache kinywa chako. Tamka neno juu yako na juu ya uzao wako. Speak it out. Ukiweza kuwataja kwa majina wataje. Kama uko peke yako jitaje. Mwambie Mungu, mimi ndio mabaki yaliyosalia kwenye ile vita iliyopita kwenye familia. Mimi ndio mabaki yaliyosalia. You know exactly. Unajua vita mliyokutana nayo kwenye familia yenu. Wewe unajua ni mkono wa Bwana umetubeba. Angetuacha hata mara moja tusingebaki. Nataka ufungue kinywa chako. Nataka ufungue kinywa chako. Nataka ufungue kinywa chako. Mwambie kumbuka rehema. Kumbuka rehema kwa ajili ya mabaki yaliyosalia. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Usiombe kitu kingine. Ask for mercy. Uliza rehema. Ni mpya kila siku asubuhi. Ask for mercy. Uliza rehema. Uliza rehema. Mwambie Mungu, mahali ambapo wengine wameshindiwa, mimi sitashindwa hapo. Watoto wangu hawatashindiwa hapo, maana rehema zako zitanibeba. Rehema zako zitatubeba, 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 zitatubeba. Nuhu alibebwa na rehema. Nuhu alibebwa na rehema. Ibrahimu alibebwa na rehema. Mahali baba yake alipofia, yeye hakufia hapo, yeye hakukwamia hapo. Rehema na neema vilikuwa juu yake. Nuhu alibebwa, Ibrahimu alibebwa, Gideon alibebwa na rehema, alibebwa na rehema. God of mercy, God of mercy. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ni sisi tumekuja, ni sisi tumekuja. Unaijua misingi ya koo zetu, asili ya kuzaliwa kwetu unaijua, mahali tunatokea unapajua. Ulikuwepo mbona? Ulikuwepo na ulishiriki kutuumba kwa mfano na kwa sura yako. Ni wewe uliyemwambia Mariamu umejaa rehema, umejaa neema. Wewe uliyemwambia na uzao wa tumbo lako. Hii neema iliyokufunika Mariam haijaishia kwako, na uzao na uzao na uzao. Ndicho tunachouliza kwenye madhabahu yako, ndicho tunachouliza. Have mercy. Rashakarama reposaki reshaka manderebos. Endelea dakika chache, endelea dakika chache, endelea dakika chache.
Endelea dakika chache.
Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Si mwepesi wa hasira, wewe Yesu wangu. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe tungekuwa wapi leo? Kama sio wewe tungekuwa wapi leo? Yesu we, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema Yesu, na rehema Yesu, na rehema Yesu, na rehema Yesu. Unatuhurumia, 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 unatuhurumia. We Yesu, we Yesu, umejawa, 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 umejawa na rehema, umejawa na rehema. Umejawa na rehema, umejawa na rehema. Yesu, Ayubu alitoa sadaka kwa ajili ya vizazi vyake. Akasema yamkini yuko mmoja amekukosea, naye akamtolea sadaka. Nami Yesu leo nakuabudu kwa ajili ya kizazi changu. Sikia kizazi changu, Yawe ndiye Mungu wetu. Sikia kizazi changu, Yawe ndiye baba yetu, ndiye tutakayemwabudu asubuhi, mchana, jioni, masika, vuli, kiangazi. Hatutamwacha huyu Yesu, hatutamwacha huyu Yesu. Na kuabudu kwa ajili ya taifa langu, na kuabudu kwa ajili ya ukoo wangu. Rindarabashaya raposeketena riamakoraboseke zapokarabaseke. Wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa, wewe ndiye Mungu wa kuabudiwa, yule Mungu afanyaye vijito baharini. Yule aliyeketi patakatifu papatakatifu ndiye tutakayemwabudu. Sikia kizazi changu, tutamwabudu huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu.
Yes.
Baba, mimi ninakuabudu.
Yes. Ndio Bwana.
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako na inama,
Yes.
mimi ninakuabudu mtakatifu. Mikono yangu na kuinulia, muumbaji wa kila kitu, ninakuabudu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mbele ya uso wako na sujudu Yesu, mimi ninakuabudu.
Yes.
Mikono yangu na kuinulia, na kuinulia, na kuinulia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Wewe ndiye Mungu wangu, mimi ni mtoto wako. Wewe ndiye Mungu wangu, mimi ni mtoto wako. Wewe ndiye mchungaji wangu, wewe ndiye kiongozi wangu Yesu. Mbele zako na inama, na inama, na inama, na inama, na inama. Mbele
My God, my God.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Ariandarabosa, ninainama
Yes.
na kusujudu. Mungu ni mmoja. Andiniribosa rabasakataya, ninainama na kusujudu.
My God, my God, my God.
Maana Mungu ni mmoja tu. Yule Mungu aliyemrehemu Rahabu.
Have mercy, have mercy, have mercy.
Hey, hata kama historia ni mbali kiasi gani, huyu Yesu anaweza kubadilisha jamani. Kama alimbadili Rahabu, lilipi la kumshinda tena?
Yes. Nataka unisikilize dakika chache. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nataka upate nafasi ya kusema hayo maneno kwenye madhabahu. Mwambie Mungu maneno machache. Mimi na uzao wangu. Haijalishi sasa wapoje, sasa wanapitia nini, lakini nafunga agano na madhabahu. Mungu awafuatilie, Mungu awatafute, awe Mungu wao, wawe watu wake. Nikiwepo, nikiwa sipo, yeye atajwe kwenye maisha yao. If you feel to pray that prayer, come out. Sogea huku mbele. Lakini nataka upate nafasi ya kumwambia Mungu kutoka ndani. Nataka upate nafasi ya kumwambia Mungu kutoka ndani. Ninazisikia nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Nimekuletea watoto wangu. Ndicho Daudi alichofanya wakati ameshika sadaka ya ujenzi. Anasema, Mungu, nimekuletea. Uwe baba wa mwanangu Suleiman. Hata kama nitakuwa sipo, uwe baba yake. Anaweza akakosea kama mwanadamu, umrudishe kwa fimbo ya kibinadamu. Anaweza akakosea, anaweza akakosea. Usimwache apotee kwenye hilo kosa, usimwache kosa limuondoe, umrudishe, umlete kwenye njia yako, umfundishe sheria yako, uwe baba yake. That is my prayer. Haya ndio maombi yangu, uwe baba wa watoto wangu. Tumetokea kwenye koo ambazo baba zetu walikosea njiani. Baba, usipokuwa baba yetu tunavukaje? Tumetokea kwenye familia zenye makorokoro mengi. Usipokuwa baba yetu tunavukaje kibinadamu? Bidii ya wazazi wetu haikuwasaidia, jitihada yao haikuwavusha, imeongeza maumivu na mateso. Na ndio maana sisi tumeweka bidii yetu pembeni. Tumekuja tunatafuta rehema na neema. Tumekuja tunatafuta neema na rehema. Tumekuja tunatafuta neema na rehema. Vita tuliopitia sisi wasipitie wao. Vita tuliopitia sisi wasikutane nayo wao. Uwe baba, uwe baba, uwe baba, uwe baba uliyejaa rehema. Uwe baba. Wakikosea uwarudishe kwa fimbo ya kibinadamu. Wakikukosea lakini usiwaondolee rehema, lakini usiwaondolee rehema. Yesu, usiwaondolee, Usiondolee kizazi changu rehema, usikiondolee rehema, usikiondolee, usikiondolee rehema, usikiondolee rehema, usikiondolee rehema. Yesu, usikiondolee rehema, usikiondolee rehema, usikiondolee rehema, usikiondolee hicho kizazi rehema, usikiondolee rehema, usikiondolee rehema. Mungu wa baba yao atajwe kwenye maisha yao. Mungu wa mama yao atajwe kwenye maisha yao. Atajwe, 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 atajwe. Wakipita kwenye maumivu waseme Mungu wa baba yetu tusaidie. Wakipita. My God, my God, my God, have mercy on us. Usituondolee rehema, usituondolee rehema wakati dunia inachakaa. Hey, wanangu wasichakae, rehema ziwafunike. Rehema, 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 rehema. Ah, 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 ah. Mashekara. Hizi ni dakika zangu na wewe, dakika za agano. Hizi ni dakika zangu na wewe, dakika za mkataba. Kiti cha enzi kisikalike, kiti cha enzi kisikalike. Simama utusaidie. Si wewe umesema kwenye Zaburi ya 12 utasimama kwenye kiti cha enzi ili utupelekee msaada? Utasimama. Si wewe uliyesema kwenye Zaburi ya 20 utatupelekea msaada kutoka patakatifu na kututegemeza kutoka Sayuni? Kiti cha enzi kisikalike, kiti cha enzi kisikalike. Simama utusaidie, simama utusaidie, simama utusaidie, simama utusaidie, simama utusaidie, simama Bwana, simama utusaidie, simama utusaidie. Bartimayo aliita rehema mwa Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Ndicho alichoita, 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 ndicho tunachotafuta kwenye madhabahu yako, ndicho tunachotafuta, hicho ndicho tunatafuta. Have mercy, have mercy, have mercy. Endelea tu dakika chache. Hujawahi kuona rehema za Mungu juu ya watoto wako. Hujawahi kuona rehema za Mungu juu ya familia yako. Hujawahi kuona hizo rehema. Hazikomi, ni mpya. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hata wanapomhuzunisha atawarehemu, maana moyo wake umejaa rehema. Sio mwepesi wa hasira, sio mwepesi wa hasira. Kama alimwambia Daudi mtumishi wake, nitakuwa baba yako, nitakuwa baba wa watoto wako, nitalinda uzao wako, nitamlinda Sulemani mwanao, akikengeuka nitamrudisha kwenye njia. Maneno yako uliyoweka kwenye kinywa changu yawe kwenye vinywa vya watoto wangu. Neno lako ulilofunga kama mshipi kwenye maisha yangu lifungwe kwenye viuno vya watoto wangu, wasiende kushoto, wasiende kulia, uwashike kwa mkono wa kuume wa haki yako, jicho lako likiwatizama. Reshekerebosaka rasha, wasikie sauti nyuma yao ikisema njia ni hii uifuate. Wasikie sauti nyuma yao, wakisikia hiyo sauti waifuate hiyo njia, njia ya kumpendeza Bwana. Kisiinuke kizazi kwenye kizazi changu kisichomcha Bwana, kisichomjua Mungu wa baba zao. Kisiinuke hicho kizazi, kisiinuke hicho kizazi. Ninafunga agano na madhabahu. Jina la Bwana litatajwa, jina la Yesu litatajwa, kazi ya msalaba itasemwa kwenye vizazi vyangu. Rashakarama reposakarama rashaka. Agano La baraka litatoka kwa Mungu wangu. Hawatatafuta utajiri kwa njia nyingine yoyote. Miungu haitapewa nafasi kwenye njia zao za kufanikiwa wala kustawi. Mungu wangu atapewa heshima. Maana yeye ndiye atufundishaye ili kupata faida. Hatawafundisha watoto wangu how to get profit, hatawafundisha njia wanayoiendea ya kuwaletea faida. Hawataenda kushoto, ninafunga na madhabahu. Hata miungu mingine ikitajwa kwao, miungu yenyewe iwakatae, iwakatae, isiwapokee. Madhabahu nyingine yoyote isiwape mkono wa shirika. Ninazilaani mbingu na ardhi ya kwamba ipo madhabahu ya giza itatajwa kwenye kizazi changu. Rashekerema rapakarebo riasakarama rapashaka. Wewe utakuwa baba yao, wewe utakuwa Mungu wao, utakuwa mwalimu wao, utakuwa njia yao, utakuwa wokovu wao, utakuwa neema yao. Ay, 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 rasherema riapasaka rashaka. Kuna kitu Mungu anafanya. Endelea tu kusema unachosikia. This is covenant time. Ni muda wa kiagano. Tamka unachosikia, tamka unachosikia, tamka tu unachosikia, tamka unachosikia, tamka unachosikia. Kuna kitu unasikia huko ndani. Speak it out, speak it out. Kuna kizazi unatafuta, kuna kizazi unatengeneza. Tamka nje, tamka ndani, zungumza na madhabahu, zungumza na Mungu aliye hai, zungumza na Yesu. Mwambie, nimekuletea wanangu, nimekuletea watoto wangu, nimekuletea kizazi changu, nimekuletea, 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 nimekuletea. Si wewe uliyesema tuje kwako? Ndiyo, nimekuja na watoto wangu, nimekuja na uzao wangu, nimekuja na familia yangu. Rashakarama repaseke ramashaka. Yes. Kuna kitu kinafanyika. Ndio, ninazisikia nguvu za Mungu zisizo za kawaida. It's happened now. Magonjwa yaliyopita kwenye kizazi kilichopita hayataenda kwenye kizazi changu. Vita ya umauti iliyopita, maana imeandikwa agano langu nao lilikuwa agano la uhai. Ndiyo, agano la mauti linaishia hapa, halitaendelea, halitasimama. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Agano la mauti kwenye ndoa, agano la mauti kwenye uzao, agano la mauti kwenye ibada na vitu vya kimungu halitaendelea, halitaendelea, halitaendelea. This is a new covenant. Ni agano jipya, agano la uhai na uzima, agano la kumcha Bwana, agano la kumpenda Bwana. Rashakarama reposaka. Kama umepiga magoti unaweza ukasimama tunapomaliza. Tuombe ombi moja bado la mwisho, tamkaribisha mwalimu anayefuata. Makareshanderebos.